A 59-year-old man who was remanded for 2 years in jail for a crime he never committed has finally been freed. Samuel Kisang, a resident of Nigeria village in Uasin Gishu County, was incarcerated for the duration before being declared innocent by Eldoret Senior Resident Magistrate Douglas Musetti on March 21st, 2019. Kisang finally walked out of the Eldoret GK prison and vowed to seek justice for wrongful confinement. He has already filed a petition at the Court of Appeal through an organization that champions for human rights.
2018 mwezi wa 9 tarehe 1 ndio nikatolewa remand kwa prison. Niliumia, watoto hawakuenda shule, hata nilikuwa na shamba kidogo, lakini ikabidi mama auze ndio akomboe nyumba ngine. Hata nyumba yenye nilikuwa naishi landlord alifukuza hao kwa sababu alishinda hawa kulipa, mpaka ikabidi kwenda kuuza hiyo shamba kidogo ndio asaidie yeye na watoto.
Nilikuwa na madeni ya watu, hata hii pesa yenye nilikopa nikienda kuangalia mzee ikunisaidia hata kwa nyumba mpaka tukafukuzwa hapa.
We are wondering how a prisoner can escape from prison without the officers being punished. The officers are still in prison, Ngeria prison, working. Why were they not punished? Why were they not informed? Why were they not investigated? How did this man manage to escape? We are really, really questioning. So justice must be pursued to the end.
You're watching KTN.